Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakualika kuangalia Zulia Jekundu kutoka hapa VOA Swahili ili niweze kukupa yale yanayojiri ndani ya Hollywood. Basi pata mambo, ungana nami mpaka pale nitakapokwambia. Shukran kwa kuwa nami. Katika Top Stories hii leo, basi filamu ya Wonder Woman imeingiza fedha nyingi mno kuliko ilivyobashiriwa. Kathy Griffin anajuta kuonyesha picha iliyozusha utata mkubwa ya kichwa chenye damu cha Rais Donald Trump wa Marekani. Je, ulibahatika kutazama tamasha la filamu za Kiafrika? ZJ itakujuza. Naye Leonardo DiCaprio anapinga vikali mno uamuzi wa Rais Trump kujiondoa kwenye mkataba wa Paris. Tamasha la Ariana Grande huko Manchester limetuma ujumbe mzito kwa dunia. Serena Williams azima uzushi uliovuma kuhusu jinsia ya mtoto wake anayemtarajia hivi karibuni. Tiger Woods amesafisha jina lake baada ya kukamatwa na DUI. Basi kulingana na ripoti kadhaa kufikia Jumatatu asubuhi, ile filamu ya Wonder Woman ilikuwa imepita makadirio huku ikiwa imeingiza dola milioni 103.1 kutoka maeneo 4165. Filamu hiyo inaonekana kukubalika na mashabiki pamoja na wakosoaji. Filamu hiyo imeongozwa na Patty Jenkins, mchezaji mkuu akiwa Gal Gadot kama Wonder Woman, Chris Pine akiwa kama mpenzi wake, pamoja na Robin Wright anayecheza kama shangazi yake. Mwandishi wa gazeti la Chicago Tribune Michael Phillips ameandika kuwa Wonder Woman ni filamu iliyojaa vichekesho.
I used to want to save the world. This beautiful place. But the closer you get, the more you see the great darkness within. I learned this the hard way, a long, long time ago.
What is your mission?
To stop the war.
What war?
The war to end all wars.
Weapons far deadlier than you can ever imagine.
The war can be ours.
Whoever you are, you are in more danger than you think.
I cannot stand by while innocent lives are lost.
Be careful, Diana.
Who is this woman?
She's my secretary, sir. She's a very good secretary.
It is our sacred duty to defend the world, and it's what I'm going to do.
Kathy Griffin amefanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea vitisho vya kifo anavyovipata kutoka sehemu mbalimbali. Hatua hii basi inatokana na tukio ambalo na imani unalijua la yeye Kathy kutuma mtandaoni picha ya kichwa kikiwa na damu kilichokuwa na sura inayofanana na rais wa Marekani Donald Trump. Basi mtandao wa E! News unamkariri Griffin akisema vitisho vya kifo anavyovipata ni vya kweli, na leo hii ni mimi na kesho huenda ukawa wewe. Aliendelea kusema kwamba anajihisi fani yake imefikia tamati, kwani baada ya tukio hili amepoteza mkataba wa kila mwaka wa kutangaza show kabambe ya mkesha wa mwaka mpya kupitia televisheni ya CNN na pia show nyingine kadhaa wamemtoa, hawamtaki tena.
Ule mkutano wa kila mwaka wa uchezaji dansi na upigaji ngoma za Kiafrika hapa Marekani umewapa washiriki fursa ya kujionea mitindo na midundo kutoka Afrika Magharibi. Mashabiki wa sanaa kutoka Marekani waliutembelea mji mkuu wa Marekani hapa Washington DC kuhudhuria siku tatu za mkutano huo ulioongozwa na magwiji wa uchezaji dansi, hali kadhalika upigaji ngoma kutoka nchi za Mali, Senegal na Guinea. Hebu basi jionee mwenyewe mambo yalivyokuwa huko.
Lamini Dabora.
Uamuzi wa Rais Donald Trump wa Marekani kuiondoa nchi ya Marekani kwenye mkataba wa Paris umewahuzunisha wengi, ikiwemo baadhi ya wanasiasa, wanasayansi na kwenye tasnia ya sanaa, akiwemo mwigizaji filamu pia producer wa masuala ya filamu. Ninamzungumzia mwanaharakati pia wa mazingira anaitwa Leonardo DiCaprio. Yeye aliandika kwenye mtandao wake wa Facebook kuelezea kusikitishwa kwake na uamuzi aliofanya Rais Trump wa Marekani kuiondoa nchi ya Marekani kwenye mkataba wa Paris. Basi kwenye Facebook aliandika kwa maneno yake mwenyewe, hali ya mazingira ya baadaye ya dunia yetu yametishiwa na uamuzi usiofaa wa Rais Trump kuiondoa Marekani kutoka mkataba wa Paris. Aliongeza kwamba hali yetu ya baadaye kwenye dunia hii hivi sasa ipo hatarini kuwahi kutokea. DiCaprio aliandika mengi kuhusiana na tukio hilo, ambapo ujumbe wake ulikuwa na likes milioni 203, hali kadhalika comments milioni 500.2 na pia shares milioni 45. Ariana Grande, mwanamuziki wa miondoko ya pop hapa Marekani, mwishoni mwa wiki alirudi tena huko London akishirikiana na wanamuziki wengine kabambe machachari katika onyesho lake la One Love Manchester, ikiwa ni wiki mbili tu baada ya tamasha lake la awali lililokumbwa na shambulizi la kigaidi huko Manchester. Zulia Jekundu linakupeleka moja kwa moja hadi Manchester kuangalia tena show hiyo ya aina yake. Basi jitiririshe.
Manchester!
You want it? Take it. I should have said it before. Get that sound like thunder gonna shake the ground.
Song, 'cause I didn't want anyone thinking, and I think it should be something I don't wanna.
I can't resist them no more. Manchester, y'all ready to have a good time tonight? Let me hear you make some noise.
I love you guys so much, and I think that the kind of love and unity that you're displaying is the medicine that the world really needs right now.
Oh, sorry. Sorry.
Dada wa Serena Williams huyu ni Venus Williams, akiwa kwenye mahojiano na Eurosport alijikuta akitoa siri ya jinsia ya mtoto anayetarajiwa kuzaliwa na Serena kwamba ni wa kike, jambo ambalo lilizungumziwa haraka sana kwenye mitandao na hatimaye Serena mwenyewe kuamua kutuma ujumbe na kujaribu kufunika ukweli aliyouelezea dada yake kwa umma. Kwa bahati mbaya, Serena alieleza kutokana na mazingira waliokulia ya wasichana pekee katika familia, basi wote wamejikuta wakitumia neno msichana mara nyingi mno kuliko neno mvulana. Lakini hadi sasa bibi huyu hajaeleza bayana kwa umma anatarajia mtoto wa kike au wa kiume. ZJ kwa sasa inakueleza kuwa na subira wewe mtazamaji wangu, time will tell. Baada ya kugonga tena vichwa vya habari kufuatia tukio la kukutwa amelala kwenye usukani wa gari yake aina Mercedes Benz huko Jupiter, Florida na kuwekwa rumande, basi mcheza gofu maarufu hapa Marekani Tiger Woods alionekana hadharani akiwa anaendesha gari lake akiambatana na watoto wake akielekea kwenye kitengo kimoja cha madawa huko Jupiter. Hata hivyo, Woods alitoa taarifa kwa umma akielezea kuwa anataka umma ufahamu pombe haikuhusika na tukio la yeye kukamatwa. Kile kilichotokea lilikuwa ni tukio lisilotarajiwa la dawa alizoandikiwa na daktari. Taarifa iliongeza kuwa hakufahamu mchanganyiko wa dawa ulimwathiri vibaya mno. Hata hivyo, kesi yake imepangwa kusikilizwa Julai 5. Kama kawaida basi, ZJ kila wiki inaungana na macelebrity Hollywood ambao wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa, na hivi ndivyo mambo yanavyokwenda kwa wiki hii. Natalie Portman ambaye ni mcheza filamu Marekani mwenye asili ya Israel alicheza kwenye filamu iliyotolewa mwaka 1994 ya kushtua kwa jina Leon. Iggy Azalea ni mwanamuziki wa rap. Alizaliwa Sydney, Australia. Alihamia Marekani akiwa na umri wa miaka 16 na kuingia katika masuala ya muziki aina hip hop. Mwingine ni Allen Iverson, ni mchezaji wa kulipwa wa mchezo wa vikapu na alicheza misimu 14 kwenye NBA. Kanye West ni rapa maarufu hapa Marekani na pia ni mume wa Kim Kardashian. Kanye West ana lebo ya nguo zake, bila kumsahau marehemu Prince. Yeye alikuwa mwanamuziki maarufu sana, mcheza vyombo tofauti vya muziki pamoja na mcheza filamu, vilevile ni producer katika masuala ya muziki. Mtazamaji wangu wa Zulia Jekundu, itakuwa si jambo la kiungwana kuondoka mbele yako bila kutoa shukrani kwa wewe mtazamaji uliyetumia dakika zako 15 kuwa nami katika Zulia Jekundu la VOA Swahili kutoka hapa Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi na kutakia weekend njema popote pale unaponiangalia.